Yanga anaendelea kuweza kufanya maajabu kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo linaendelea mpaka hivi sasa la kuweza kushusha nyota mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuiondoa klabu hiyo sehemu ilipo na kuipeleka sehemu nyingine kabisa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Taarifa nilizonazo zinazungumzwa ni kwamba moja ya mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Namungo ambaye amegomea kuweza kusaini kandarasi mpya huku akitajwa kwamba tayari alishakwisha kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kutua ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa hizi koje nitakufahamisha hapa, lakini pia yako mengi zaidi ambayo yanaendelea huku wachezaji mbalimbali pia wakiwa wanatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Na taarifa ambayo alitoa mkurugenzi kutokea GSM, namzungumzia Hersi Saidi, aliweka wazi kwamba usajili ambao wanaofanya kwa hivi sasa wanakamilisha kwanza wachezaji wa ndani, halafu baada ya hapa rasmi wataanza kuweza kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Na kupitia kwenye taarifa ambayo alinukuliwa nayo mkurugenzi huyo wa GSM alisema kwamba kuanzia tarehe ya leo ndiyo rasmi pengine tutaanza kushuhudia wachezaji wa kimataifa wakitambulishwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram. Pia unaweza kutufollow, lakini pia unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Taarifa mbalimbali nazo ni kuhusiana na usajili, na hivi sasa tayari tumeshakwisha kuweza kuona ambayo Yanga wameyakamilisha ama yale ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuyafanya, lengo likiwa ni kuweza kufanya vyema katika msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo msimu unaenda kuanza siku ya tarehe 6 ya mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 9, lakini leo ndio tarehe rasmi ambayo Yanga kikosi kinaingia kambini. Kevin Novat alikuwa ananiuliza kwamba kikosi kinaingia kambini na kocha yupi, nafikiri atatangazwa kocha, lakini inaelezwa kwamba mshambuliaji wa kikosi cha Namungo raia kutokea nchini Burundi Bigirimana Blaise ambaye amegoma kuweza kuongeza mkataba wa kuweza kubakia ndani ya kikosi cha Namungo, na amefanya hivyo ili kuweza kutimiza ndoto zake za kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Taarifa za kuaminika kutoka kwa mtu wa karibu na Blaise ambazo anasema nyota huyo amemaliza akiwa na mabao 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom, na amekuwa akimshinikiza meneja wake kufanya mpango wa kumtafutia nafasi ya kuweza kusajiliwa na Yanga kwa kuwa ndoto zake kubwa ni kuona msimu ujao anavaa jezi ya timu hiyo, jezi ya njano pamoja na ile rangi ya kijani. Na taarifa ambazo zimepenyezwa za kuaminika kutokea ndani ya Namungo zinaeleza kwamba Bigirimana amegoma kuongeza mkataba wa kubaki hapa Namungo kwa sababu tamaa yake kubwa ni kwenda kuichezea Yanga. Amekuwa akisisitiza muda mrefu kuwa anatamani kuwa mchezaji wa timu kubwa kwa msimu ujao. Kiukweli nataka kupata changamoto mpya, na mnukuu sasa Blaise mwenyewe Bigirimana anasema kiukweli nataka kupata changamoto mpya msimu ujao. Nimegoma kuongeza mkataba Namungo kwa sababu nataka kucheza timu nyingine. Masuala ya Yanga siwezi kusema, kama kweli yapo basi meneja wangu atakuja kuweka wazi. Hiyo ni taarifa ambayo inamuhusu Blaise Bigirimana, mshambuliaji kutokea katika kikosi cha Namungo ambaye alikuwa na msimu bora zaidi katika timu hiyo, yeye pamoja na Retians Lusajo ambao walicheza vyema kwa pamoja ama walitengeneza pacha nzuri sana ndani ya kikosi cha Namungo. Na Blaise ndio hivyo, taarifa zilizopo zinazungumzwa kwamba amegomea kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Namungo na huenda akaweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria Yanga kwa msimu mpya. Na Yeye tamaa yake ama yeye mafikirio yake makubwa ni kuweza kucheza klabu kubwa zaidi, na pia ndoto yake ni kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na mwenyewe anasema kwamba anahitaji kuweza kupata changamoto mpya kwa ajili ya msimu ujao. Na ukiangalia kikosi cha Namungo, by the way, walifanya vizuri kwenye msimu ambao umemalizika. Wamemaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kilikuwa na wachezaji walikuwa bora zaidi. Ukimzungumzia mtu kama Lucas Kikoti, ukimzungumzia huyo Blaise Bigirimana mwenyewe, lakini pia yupo mtu kama Retians Lusajo, wapo watu kama kina Manyanya. Kwa hiyo ni watu ambao walionyesha performance kubwa sana kwa msimu ambao umemalizika, na bila shaka hata timu kubwa pia zimekuwa zikiwatolewa macho ama wamekuwa wakiwatazama kwa jicho la tatu wachezaji hao. Mmoja pia ama mtu ambaye alikuwa akicheza na Blaise Bigirimana ni pamoja na Retians Lusajo ambaye pia wakati fulani alinukuliwa na kuweka wazi kwamba ni kweli mkataba wake pia yeye ulikuwa unamalizika baada ya msimu kuweza kumalizika, na pia alikuwa anatajwa kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga ambayo alishawahi kuweza kuichezea kipindi cha nyuma, na akawa anasema kwamba kipaumbele chake cha kwanza amewapa Namungo kwanza. Kwa hiyo ataangalia kama mambo yatakwenda vizuri basi atasalia kwenye kikosi cha Namungo, lakini kama ikienda tofauti basi anaweza kuweza kuangalia na yeye pia changamoto mpya. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walifanya vizuri na tamaa yao kubwa ama wanatamani kuweza kuwa sehemu nyingine pia kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa Yanga inawezekana ikawa ni chaguo sahihi kwa Blaise Bigirimana kuweza kutua ndani ya kikosi hicho kwa sababu ya mapungufu ambayo yanapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Tumeishuhudia msimu ambao umemalizika, safu ya ushambuliaji ya Yanga ilikuwa butu licha ya kwamba David Molinga Falcao ndiye alikuwa top scorer, lakini safu hiyo ya ushambuliaji haikuwa na makali ya kutisha. Ndiyo ilikuwa pia sababu ya Yanga kushindwa kuweza kupata matokeo ya kuweza kuridhisha kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo wanaendelea kuweza kuboresha safu yao ya ushambuliaji, na hivi sasa tayari naona wanakwenda kwa utaratibu. Tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha baadhi ya saini za wachezaji, akiwemo kiungo mmoja tu mpaka sasa hivi ambaye ni Zawadi Mauya aliyekuwa akiichezea Kagera Sugar, amekamilisha dili la kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao. Lakini wamekamilisha pia nafasi nyingine ya ushambuliaji ama mchezaji mwingine katika nafasi ya ushambuliaji ambaye ni Waziri Junior aliyekuwa anaichezea klabu ya Mbao, lakini pia wengi wanaonekana ni mabeki. Ukimzungumzia Abdallah Shaibu Ninja ambaye ni beki pia, lakini wamekamilisha usajili wa Kibwana Shomari, beki pia wa kulia kutokea katika klabu ya Mtibwa Sugar ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia Yanga, lakini wamekamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo unaweza kuona mabeki ndo wamejaa sana sasa hivi. Kwa hiyo huenda tukashuhudia wakaanza kuboresha safu nyingine ama wakasogea eneo lingine, kwa sababu nafikiri kwa eneo la mabeki tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha, kwa sababu wanaye Yasini Mustafa, beki wa kushoto, lakini upande huo huo anacheza Deyum Saleh ambaye Jafari Mohamed ameachwa. Kwa hiyo kwenye nafasi hiyo yupo yeye pamoja na Adeyum Saleh, anamzungumzia Yasini Mustafa, lakini upande wa kulia amesajiliwa Kibwana Shomari, pengine anaweza kutafutiwa mbadala wake kwa sababu Juma Abdul Mnyamani ameondoka klabuni, lakini katikati amesajiliwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anaweza kwenda kumpa changamoto mpya Saidi Juma, namzungumzia Saidi Juma Makapu, lakini pia Lamine Moro. Kwa hiyo hiyo ni safu ya ulinzi, na kwenye kiungo Papy Kabamba Tshishimbi alitemwa, nafasi yake inaonekana wazi kabisa kwamba Zawadi Mauya ndiye ambaye ameenda kuweza kujaza nafasi ambayo ilikuwa imeachwa wazi, lakini pia kwa Waziri Junior ameenda kuweza kujaza nafasi ambayo nafikiri imeachwa wazi na David Molinga Falcao, lakini bado kuna nafasi hapo kwa sababu kuna mtu kama Patrick Siboma na aliachwa, lakini pia amemwacha winga Mrisho Halfan Ngasa, Bernard Morrison ndio huyo ametimkia upande wa pili. Kwa hiyo bado kuna hizo nafasi ambazo nafikiri Yanga kwa Blaise Bigirimana Anaweza kuweza kuifaa ama anaweza kuweza kufaa kuitumikia klabu hiyo kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inaenda kuanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020. Wacha tuone itakavyokuwa, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimepenyezewa hapa kuhusiana na Blaise Bigirimana kutokea kikosi cha Namungo ambaye amekataa kuweza kusaini mkataba mpya. Big up sana kwa Marco Bulili, anasema kwamba sawa, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba anasema kwa nini Morrison hatumtaki, tunataka mchezaji, tunataka wachezaji wengine kabisa. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba. Lakini pia big up sana kwa Filipo Mulungu anasema Yanga ni timu kubwa hata iweje. Lakini pia big up sana kwa Habibu Regoshora anasema kwamba tulilokusudia tusisikie ni tofauti kabisa. Haya, big up sana pia kwa balozi wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Peter Mwalongo, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na nitakupa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na kunywa maji kidogo.
Wape salamu.